Vijana wamoja hawafurahi na hatua ambayo ilikamatika ya kugawanyia wahami sehemu moja ya mavuno ya shamba yao ambao inakuwa mradi ya cooperative agricole. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Bi Margarita kisha kukusanya misaada na kugundua kama hakuna njia ili afikishie wahami na wakimbizi hiyo msaada, sababu ilisikika ya kwamba njia imefungwa na kundi la kijeshi ya Odari. Margarita alishurutisha Komanda Kalashi kujifunza namna gani anaweza kufikishia wahami na wakimbizi hiyo msaada. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Maraba kama bajene balisha kuwai. Mbona hakuna hata mwenye ashafika hapa saa hii? Na japo badeplase balisha yala, tunani benchi chani. Ema, mbona sitaweza bagabulia hii mihindi mie peke?
Oh, Mutima. Biko ae.
Hivi hivi tu na wewe kabisa. Kambale, tulipatana kama tutalamukia hapa.
Wangu busingizi mingi ile. Ah, sikuweza kulamuka busubuhi, nilala jana nyuma sana.
Kambale, mbona ikusuni kunywa pombe za mingi? Mpaka harufu ya pombe iko nakusikilikana ko mpaka sai na unakuya mbele ya watu.
Ah bon? Ah bon? Kweli? Ndiko nanuka pombe. Bon, acha kwanza na vile. Asa wangu, niambie basi. Tufanye aye. Tuanze gabulia watu hii mihindi juu watu washakuwa mingi hapa.
Acha kwanza kukwepa kestio yangu. Ulitosha pe makuta kujiuzia pombe mpaka ufikie mkiasi ya kulewa saa chawa.
Ah.
Lakini tuko unalia krize kila siku. Isikuwe tena ushafanya mabetize.
Betize gani?
Ile siku kisu ulibaka chakula ba déplacer.
Na wewe unapaswa tangaza mtu, acha kwanza vile.
Kambale, tunajuana mzuri mie na wei. Kama uko shida kifulani yenye uko nayo, niambie. Iko soko unanificha kitu Kambale.
Bon, uko na sheria. Au fait, jana nenda kwa kale kabaji wanipatie chupa moja ya deni. Kisha nikaanguka kwa kipasi.
Nini?
Akaniuzia pombe ya mingi sana.
Halikula sasa pe. Kambale, haya tunaweza tena ikana na kipasi. Unataka tena jitia mikono ya wajanja. Unasahau kama ule kipasi ndio alifikia mkiasi ya kukutia mprizo wei. Simoni munjo aliacha unatoka. Kambale, tulizana kwanza.
Nitulizane ae, hapana. Unataka nifanye nini? Unaozana kwa na roho alijiwe. Juu nilikuwa naangalia magumu ya watu wa Bugo biko napitia ndani. Mbona hii muradi yetu ya ulimaji, mbona itufalie kitu? Hapo tulikuwa najua itatupatia franka ya mingi sana.
Wangu, mimi naelewa gisu nakwazika. Lakini yenyewe mimi naweza kuomba ni kufanya hange. Tusikie ingia mitego yenyewe papi alikuwa ingia ndani akafika mkiasi ya kufia mjeshi ya udari.
Eh, Mutima.
Karame.
Jione peke hii message.
Nini Kambale?
Ona tena ingine message inakuwa tena mgrupe ya WhatsApp. Hii kosa tangu kwa affaire ya nguvu sana ya mwalimu anaingia tena ndani. Mungu wangu we. Maraba.
E, angalia polepole msiangushe ile vitu. Mwazile makarto muko vitu yenye vinaweza vunjika. E, mwipange mzuri mwale makamio.
Vraiment mi napenda bafe mbio sana. Niko naondoka dans 15 minutes.
Munasikia muguse mbio mbio.
Ah, Bimwela nenda wapi? Ah, mama assistant kuya kwanza utuonge ndio.
Mie?
Kuya tuongee hapa juu maifu vraiment tutasikiana hata.
Ha? Bi Margarita, na mimi nilikuwa napenda nikusemeshe.
Ah bon? Ça tombe juste.
Juu niko naona sa vile hata kama vitu vishapakizwa mugari. Mimi naona ingelikuwa mzuri ende Bugo Nord, mwa yale insécurité yenye iko hapa Bugo yote.
Eh. Eh, mama, mi sasa tarudia nyuma decision. Ah ah, na upeko unajua kama ni ya lazima sana niende. Eh. Ah, Bimwele kama naenda wapi? Utakia mfikishie habari. Hii safari ni ya lazima sana.
Ewe.
We na mama Mwele muniambie tu kama sasa ndarudie ndakuta kila kitu kiko kumstari.
Kwa ile usijali hata Bi Margarita, lakini ningekulomba waze mzuri juu venye mimi namaliza kuambia saa hii.
Oui. Ni tena.
Wakati ngali tunaweza nile voyage yako wala kutafuta mtu mwenye serikali ya Bugo inaweza delege.
Eh. Kwani ile voyage yangu juu ya nini?
Juu ya insécurité Bi Margarita, tena utapita mzoni yenye badu ya kundi ya kijeshi ya udari banokipe.
Mama assistante, manake hauna confiance ku service zetu za renseignement?
Hata vile Bi Margarita.
Hapana, balisha niambia kama njia yote iko wazi na ile nyo ndatembele yako.
Ewa, hata na mimi niko nabo confiance, lakini mwe hali ya hivi, mtu ajuake nani mwenye anapashwa sikia. He, niambie sasa, haone kama ni danger odari akijua kama huko mumungini?
Usikiri mazaifu mama. Unaogopa udari? Ye, atafanya kudeta?
Hey. Hey.
Ah, usiogope kitu. Service za renseignement zetu na za sécurité zote za Bugo niko nazo sur kabisa. Na zote ziko zinatumika. Hakuna kitu kitakuwa.
Bi Marguerite, confiance ya exclure contrôle.
Usiogope.
Na experience yenye mtu anapitia kama njo inatumaka mtu anakuwa makini wala kukamilika.
Akose kwa habari yenyewe unajua wewe na Bi Mwelewa. Nitafute kwanza Bi Mwele hapa mniambie bie munajua.
Hapana, mi sijue kitu, lakini nikikumbuka kipindi yenye tulipitia kile wakati yenye bakolaboratere yako bote balikuinukiaka. Hey, unakumbuka ile wakati yenye ndeko alikuwa kama mgonjwa?
Ya.
Haikukwaka kwepesi Bi Marguerite.
Ah.
Kisha sai ya leo njo kipindi kigumu kupitia ile.
Mama assistant, mimi nakusikia. Lakini siki. Mimi nadhani mimi ule mwenye shoferi kwa anaanza pigia klaxon ya kuniambia kama basha kuwa tayari. Mimi naenda nasiona hata Mwele banduku. Sawa? Mutaendelea tu mnafanya kazi juu kujificha yangu haina hata solution moya. Inafaa tu nionekane nisaidie batu. Musiwe na shaka. Mufanye tu kazi na Bi Mwele polepole, bitakuwa tu bien.
Ndio Bi Marguerite, safari njema.
Aksanti.
Hey, di, chauffeur, chauffeur. Simamisha gari mbio, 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 mbio haraka, simamisha gari.
Nini komanda?
Simamisha gari.
Nini tena Komanda Kalashi?
Simamisha gari. Bi Marguerite, yafatwa ni ile emission.
Nini? Juu ya nini?
Sheri Muto, tangu tulitoka kwa maziko, mbona huku tena nasema?
Chéri, basi ndasema nini?
Lakini mimi nakuelewa. Hata na mimi nilisikia buchungu sana ile kifo ya yule mzee mkimbizi mwenye tunatoka zika.
Vya huzuni sana. Me, niko tu nashangaa
Unashangala nini sheri?
namna ya watu ya Bugo ya kuzika vile jo munazikaka kwenu Bugo.
Ah, nini njo unashangala mbile vyote?
Yata. Batu hawashimia hata maiti. Uliona saa ya kuzika gisi biko naimba napiga ngoma saa benye biko mufete.
Mimi naona inafaa nikufasirie culture yetu ya Bugo. Saa ya kuzika mumila yetu ya Bugo inakuwaka saa vile mtu anakufa anaenda njo kutana na mababu, ndiyo, na ifo bamusindikize mzuri, bamufanyizie misa ya mwisho na bafurahi tu vile, hata kama ni huzuni.
Kweli? Chéri, ile banapashwa ifanya wakati mtu alikufa mzuri kwake kunyumba.
Akukwake kukufa mzuri sheri.
Lakini huyu mwenye anakufa muhali ya hivi vrema. Kwanza nakufa mbali na kwake, hakugonjwa lakini alikufa na njara. Kisha jo wafanye mambo ya vile saa benye biko mufete, habiko vya muzuri hata.
Basi sheri, basi ungependa bafanye aye?
Wamheshimie mkumuzika.
Ile njo gisi yawe ya kuzika tangu zamani, wakati ya mababu. Leo juu banakuwa ba refugee njo bashanje gisi ya kuzika.
Chéri, mie nasikia tu huruma ya wakimbizi.
Oui. Wana sikia tu huruma.
Angalia kwanza hii hali yenye hawa watoto wikwamo. Si hao watakufa chéri?
Abatakufa sheri wangu.
Antuka malaba, sitanyamanzia hapa, mimi napashwa ongea tena na jamaa yangu.
Taongea na jamaa yako tena nini?
Juu ya kukamata hata watoto ngapi mwa hii kambi. Tuwadumie kwetu kunyumba.
Nini?
Ndiyo chéri.
Maraba sipendi maneno mtono.
Tuwasaidie chéri wangu.
Sipendi. Achia bile pale sheri wangu. Eh? Sitaki maneno na jamaa yako.
Maneno gani chéri? Mie kisha kuwa refugee zamani.
Njo.
Mimi najua mzuri magumu ya barefugee.
Kisha
Na kama sifanye kitu juu ya kuwasaidia, takuwa kosa kwangu papa.
sikia kwanza mtono. Haiko ya kwanza unaongea na jamaa yako juu ya barefugee. Na jamaa yako inakatalaka tu.
Chéri.
Unapenda bana sema sema njo niko nakushawishi. Juu muko bandugu yangu ya Bugo.
Chéri. Haiko vile chéri.
Ni nini sasa?
Jue kama probleme haiko yako. Ni yangu na jamaa yangu.
Sipendi sikia bile.
Oh, chéri.
Oui?
Mungu wangu. Niko narota walaje.
Nini? Nini?
Angalia, haiko mama yako ule mimi naona kule mu barefugee. Angalia bien.
Ah.
Kule.
Eh. Oh. Eh. Niye ule bwana. Mungu asifiwe mara. Mama ngule. Twende kwetu mu.
Twende.
Mama ule.
Chéri,
Oui, chérie.
maraba venye niko nawaza sai. Ngikuelezea unaweza tukufa na cheko.
Ah bon?
Ndiyo.
Chérie, uko waza nini?
Mimi naweza penda tu itaksi ende polepole sana.
Eh. Jua nini?
Juu nipate wakati ya mingi ya kubakia pembeni yako.
Ah, sikia sasa.
Mm.
Chérie, wanachekesha kabisa. Maana kitu tuko nasema, on dirait haunionake tena tabasi.
Mm. Mm.
Hmm?
Chéri, tuseme kwa kweli.
Mm.
Hizi masiku sikuone tena saa vile zamani.
Ah bon?
Eh, ulosha ni manke tu sana.
Hata na mimi kosha ni monke. Hmm?
Mm. Basi singesema si nikusindikize juu naenda kwa mapapi.
Eh.
Si kama leo singetaka kuona wakati ya mrefu saa hivi bebe wangu.
Chérie, unajua Hata nami niweza furahi sana nilikuwa nakuona mara mingi. Tena saa mrefu. Mais ni tu basi makazi iko mingi sana ya masiku. Na aussi ma urgence ziko za mingi sana vraiment.
Njo mpaka tuko na sababu na rendez-vous zetu. Hata njo urgence chérie.
Ah, ile siku kama nilisahau rendez-vous yetu, njo balinitaka haraka sana.
Ah bon?
Bakaniambia siku mtoto mwa hivi mwenye amiba mihindi pale mshamba.
Eh.
Hasa wamemufata, wanaanza mupiga mafimbo za nguvu kabisa.
Kweli?
Njo nikaona kama sifike pale itakuwa shida.
Oh.
Na mkufika tu pale, nikakutana manake bashamupiga sana.
Yo.
Nakwambia akose ningefika tu nyuma, ningefika na bashamuua.
Ya.
Manake ni déplacer mwenye aliba mihindi mushamba juu ya njala.
Mimi naelewa. Lakini
Oui chérie, niambie.
malheureusement iko njo ya kwanza una raté rendez-vous yangu.
Oh. Ah.
Niko naanza ona saa vile tu hizi masiku pia maana kwako ni problème tu ya Bugo njo uko najiinteresse nayo.
Non, s'il te plaît chérie.
Ndio, mpaka unasababu na maisha yako.
S'il te plaît. Non, non, s'il te plaît, usiseme vile. Bo kwanza unisamee sana, si vile? Ushanisamee.
Sawa.
Okay. Taximan, eh? Tunafika, utuishie hapa.
Chérie, ushalipa taxi?
Nishalipa déjà chérie.
Ah, okay.
Hodi. Hodi.
Mwalimu, iko si mulango iko wazi.
Oui chérie.
Situingie tu ataka hakuna mwekwa tujibi.
Ah bon? Ah, ok. Mama papi? Mama papi? Haiko musalon.
Na mimi siyu.
Mama papi? Mama papi? Hasa chérie, mbona tunaingia mwa hii nyumba? Mais iko sa vile hakuna hata mtu.
Ah, sinjo na mimi sielewe.
Ah. Ha. Oui chérie, oui.
Chérie, chérie, sikiliza bien. Sogea hapa kwa hii mulango ya hii chambre.
Ni ai.
Mbona iko sako mtu mwenye kwa vile anabaniwa mshingo?
Mungu wangu.
Siki.
Chérie, na sauti matokea humu.
Ndiyo.
Mwa hii chambre.
Eh.
Ya. Mama kama tufanye ae. Tutafute haraka solution kama tufanye, kama tufungulie mulango.
Ndiyo, tuifungule.
Ako tuipasule, mbona sina fungiwa?
Tuifungule chérie wangu.
Yai.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Mtoni ambaye alikuwa mkimbizi zamani anashindwa kuachilia na kufunga macho kumagumu ambao wakimbizi wa Bugo wako wanapitia Payursangi. Anapanga kwenda kuongelesha jamaa lake ajili ya kupokea na kuhudumia nyumbani mwao wakimbizi wa moja, ila Chuma haunge mkono hiyo wazo. Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, maoni yako ni gani kuhusu msaada yenye kuhitajika kwa wakimbizi na wahami? Namna gani tunaweza kuwahudumia?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.